ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, mabadiliko na wazi, Zanzibar mpya,
Zanzibar moja,
mamlaka kamili. Zanzibar mpya,
Zanzibar moja, mamlaka kamili.
Ndugu mlezi wa mkoa wetu Mheshimiwa Salum Bimani, ambaye pia kaimu naibu katibu mkuu wa chama chetu taifa, ndugu mwenyekiti wa jimbo Mheshimiwa Shauri Makame Mkadam, ndugu katibu wa mkoa wetu Mheshimiwa Sheha Hamisi Ali, viongozi waandamizi, itifaki inazingatiwa. Mimi hapa ndio mwenyekiti wa baraza hii, nimetakiwa nifungue hii baraza kabla sijavaa koti yangu ya wenyekiti wa mkoa. Nataka kufungua kikao cha baraza hii leo. Kwanza kabla sijafungua, kuna ujimbo wetu wa asili huo. Watoto mnara huo, watoto mnara huo, tumefaulu mwamba, tumefaulu mwamba, watoto mnara huo, watoto mnara huo, tumefaulu mwamba, tumefaulu mwamba, watoto Kimbiji, watoto Kimbiji, ahi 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 ahi. Asante. ACT Wazalendo, nimefungua rasmi kikao chetu cha baraza.
Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. ACT tu tayari kuongoza mapambano, ACT tuko tayari kuongoza mapambano. Ndicho chama chenye ari kutetea nchi yetu, ndicho chama chenye ari kutetea nchi yetu. Zanzibar moja, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Zanzibar moja, Zanzibar moja, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Kwa uchumi ulio imara, heshima na maendeleo, vijana wenye ajira na wenye mwelekeo. Kwa uchumi ulio imara, heshima na maendeleo, vijana wenye ajira na wenye mwelekeo. ACT tuna dira, kesho inaanza leo. ACT.
Kwa elimu ya hakika, madawa na matibabu, maji yanamiminika, sio haya yenye tabu. ACT inataka nchi hii kuitibu.
Wa mkoa, katibu wa mkoa, baadaye atamkaribisha mwenyekiti wa mkoa. Niseme machache kwa niaba ya vijana wa mkoa wote wa Kaskazini. Vijana wenzangu, Zanzibar tulionao sasa ni Zanzibar ambayo ina dhulma kubwa, hasa kupitia katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Kwa mfano, tukiangalia huduma za kijamii, wananchi wanalipia kodi nchi pamoja na vijana, lakini tukiangalia serikali, mfumo gani wa kupeleka huduma kwa wananchi, hili ni tatizo. Tukiangalia barabara hizi ndogo ndogo za maeneo yetu ni tatizo. Ukielekea Kachongwa au Yuga Kuu, kama una mafua yatazidi mafua. Ukielekea Mbumaji, kama una mafua yatazidi hayo mafua. Kwa hiyo tunasema kwa nini tunaikataa CCM? Tunaikataa CCM kwa sababu hawataki kutumia ipasavyo zile kodi za wananchi, kwa sababu sisi wananchi ndio ambao tunaichangia hii serikali, na CCM waelewe kuwa kodi ambazo zinachangiwa na wananchi wote wa Zanzibar. Kwa hiyo ndiyo maana sisi tupo hapa chama cha ACT Wazalendo kwa ajili ya kuisimamia serikali iweze kufanya maendeleo yale ambayo inaahidi, na miongoni mwa maendeleo hayo ni kutoa huduma za jamii. Tukiangalia suala la afya, hili ni tatizo, wanashindwa kutoa huduma za afya. Tukiangalia Matemwe kipo kituo cha afya, Mbumaji kipo kituo cha afya, lakini tunasema zile facility za kuiwezesha vipi wewe mwananchi uweze kupata dawa au uweze kupata vipimo mbalimbali. Kwa mfano, wajawazito wanatakiwa wafanye x-ray na ultrasound, lakini kujenga nyumba wao wanafahamu. Kwa mfano hapo Kivunge zimejengwa nyumba nyingi tu, tunaita nyumba au majengo, lakini ukienda mle ndani ile panado nakwambia utaambao ukanunua kwa Juma Udugu. Hili ndio tatizo ambalo tunasema kwa nini sisi tunaikataa, kwa sababu zile kodi ambazo wanazikushanya wanajinufaisha wao, wanaandaa miradi yao mbalimbali na makampuni mbalimbali kwa ajili ya kujinufaisha wao kama CCM. Kwa hiyo ndio maana tunakuombeni tuwakatae CCM kwa sababu wanashindwa kusimamia zile haki ambazo wanaahidi kwetu sisi wananchi. Baada ya kusema hayo, nimwalike katibu wa mkoa, na baada ya katibu wa mkoa kumaliza salamu zako, utamkaribisha mwenyekiti wa mkoa ili amkaribishe mgeni rasmi aende azungumze na wananchi. Tunaenda kwa pamoja, eh? Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Salum Bimani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa Mzee Juma Masteri, lakini vile vile ni mwenyekiti wa baraza hii ya Mtendeni namba 2 iliyopo Matemwe Mfurumatonga. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo Mheshimiwa Shauri Makame Mkadam, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa Sheikh Hamisi Ali, viongozi wote waliopo wa jimbo na mkoa, viongozi wa baraza, wanachama, wapenzi, assalamu alaikum. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kuwepo hapa, lakini vile vile nichukue fursa hii kuwataka wananchi wa eneo la Mfurumatonga wasogee hapa kwa ajili ya kusikiliza sera na maelekezo mbalimbali ya chama chetu. Leo ni uzinduzi maalum wa baraza yetu ya Mtendeni namba 2 iliyopo hapa Matemwe Mfurumatonga. Baada ya utambulisho huo, kwa kuanzia shughuli yetu, ndugu wananchi na ndugu wanachama wa baraza hii, tutafungua mkutano wetu huu kwanza kwa kutanguliza dua ambayo itasomwa na Mwalimu Kundi. Karibu tusomee dua.
ACT Wazalendo, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Mimi naitwa Saidi Ali Mcha. Mwaka uliopita niligombea ubunge nikiwa kijana wa jimbo la Mkwajuni, na kuombeni vijana tusirudi nyuma, tuelekee mbele ili kugomboa taifa letu hili. Vijana wenzangu, nikiwa kama mimi kijana mwenzenu niko kwenye mstari huu, basi nakuombeni na nyinyi tushirikiane ili tugomboe taifa letu hili la Zanzibar ambalo lenye jina Zanzibar moja, Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Asanteni sana.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mheshimiwa mlezi wetu wa mkoa ambaye pia ni kaimu naibu katibu mkuu, Mheshimiwa mwenyekiti wa barza, mwenyekiti wa jimbo, viongozi wote wa jimbo waliokuwepo, viongozi wa mkoa waliokuwepo, wana barza, assalamu alaikum. Awali ya yote, kwanza naomba nichukue fursa hii kama walivyoanza wenzangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia na neema hii tuliokuwa nayo ya uhai wakati huu. Lakini pia niwashukuru wana barza ya barza hii ya Mfuru Matonga kwa kuweza kuandaa shughuli hii adhimu kabisa. Kwa kweli tunakushukuru sana. Kama alivyosema mzee wa barza kwamba barza hii ina historia kubwa, na sisi tunafahamu kwamba barza hii ina historia kubwa sana, na tunaamini barza hii ndiyo itakayosababisha mwaka 2025 jimbo la Mkwajuni kutangazwa mchana kuchukuliwa na chama chetu cha ACT Wazalendo. Shukrani za kipekee ziende kwako Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mlezi wetu wa mkoa. Kwanza kwa kukubali kuja kuonana na wana wa barza hii, lakini pia kwa namna ya kipekee unavyotekeleza majukumu yako ya ulezi. Kwa hakika kabisa chama hakikufanya makosa kumteua mheshimiwa mlezi huyu kuwa mlezi wa mkoa wa Kaskazini, kwa sababu wakati wote amekuwa akiwasiliana na mkoa usiku mchana juu ya utekelezaji wa ulezi wa majukumu yake, juu ya utekelezaji wa majukumu yake ya ulezi. Kwa kweli tunakishukuru chama sana tena sana sana kwa kutuletea mlezi huyu anayejua kulea. Tuna hakika uchaguzi ujao kupitia mlezi huu, namna kazi anayoifanya, majimbo ya Kaskazini yatachukuliwa na chama chetu tena kwa kura nyingi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu pia jitihada zako unazozifanya ambazo kwanza ziliambatana na matayarisho, lakini pia na harakati za mkutano wa hadhara uliofanyika tarehe 26. Umepita jimbo hadi jimbo, umepita barza hadi barza kuweza kuwashajiisha wana Kaskazini, na mwitikio wake umekuwa ni mkubwa sana wana wa Kaskazini, kiasi kwamba mkutano wa hadhara ule 70% ulitokana na hamasa za watu wa Kaskazini wenyewe, ambazo hamasa hizo zilitokana na wewe. Kwa kweli ofisi yako ya Vuga kwa kipindi cha wiki mbili ulikuwa umeiacha, unakuja Kaskazini kuzungumza na watu wa Kaskazini. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Hayo tunafahamu katika kipindi hichi umeandaa mikakati madhubuti kabisa ya kuweza kuhamasisha wananchi wa mkoa huu na kuweza kufahamu nini malengo ya chama yanayohusu Zanzibar mpya, Zanzibar moja na mamlaka kamili. Hii falsafa hii kwako wewe umeiandalia mikakati madhubuti kuhakikisha inatamalaki katika kila nyoyo ya mwana wa Kaskazini. Baada ya hayo, na shukrani zangu nyingi hazina kipeo, nimkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu muda si rafiki, ili akukaribishe wewe uzungumze na wana Kaskazini.
Karibu sana mwenyekiti.
ACT Wazalendo, Zanzibar mpya. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoelezwa ni msemaji wa wazee kwamba tunataka kwenda kukitikisa kibiriti Gamba na Moga, lakini haitatosha. Tunakuahidi matokeo yaliyotokea wakati wa chama tulichohaji hapo Pwani, tulichopokea wanachama 600 na zaidi, tunakuahidi tena kwamba baraza hii inamfufua tena Matepeta hapa, na nakuahidi tutakuja kukupa kura kuliko zile 600 hapa. Kutoka kwa Chama cha Mapinduzi tutawaleta hapa, wanaotoka kwa chama cha Kafu tutawaleta hapa, na vyama vingine vyote watahamia ACT Wazalendo. Kwa hivyo kawaambie viongozi wenzako taifa kwamba Matepeta anafufuka na anakusanya umma wa wanachama wapya. Tutakuja kuwakabidhi kadi hapa tukijaliwa. Baada ya hapo nasema mheshimiwa mgeni karibu. Asante.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Safari! Asante. Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu ambaye pia ni mlezi wa chama katika mkoa wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti wa baraza ya Mfurumatonga hii Mtendeni namba 2, Mheshimiwa Katibu wa chama mkoa wa Kaskazini, sina budi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa leo kwa lugha ya mwezi wa Shabani tunasema kwamba tunavunja jungu. Nikisema kwamba tunavunja jungu, maana yake kwamba tunakabiliwa na saumu tukijaliwa siku mbili tatu zijazo. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe huko inshallah. Mheshimiwa mgeni wetu, upo katika baraza ya chama ya Mtendeni namba 2 katika kijiji cha Mfurumatonga, shehia ya Matemwe Kusini, lakini na Matemwe Kaskazi. Tuko hapa hapa kwa sababu ule mkato wa Kashata hapa tupo kusini, lakini pembeni ya njia pale ni Matemwe Kaskazi. Huo ndo mkato wa Kashata huo. Hapa tupo shehia ya Matemwe Kusini, lakini pale ni Matemwe Kaskazi. Kwa hiyo hapa tupo Matemwe Kusini na Matemwe Kaskazi, jimbo la Mkwajuni hapa hapa, lakini na jimbo la Kijini hapa hapa. Alhamdulillah, bado tungali tunaelewana. Mheshimiwa, baraza hii ni baraza ambayo ina kumbukumbu ya muda mrefu sana tangu tulipokuwa na chama chetu kile tulichohajiri miaka kama 8 9 nyuma. Baraza hii ilizinduliwa na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad tukiwa katika chama kile cha CUF, lakini ni baraza ambayo ilituwekea historia kichama kwamba linalopikwa hapa kichama lazima liive. Baraza hii iliweza kuwahamisha wanachama wa CCM kipindi kile, wakahamia chama chetu cha CUF, walikuwa 335, lakini kadi jumla za CUF kwa kipindi kile ambayo ziliandaliwa na baraza hii hii ilikuwa ni kadi 605. Kwamba linaloandaliwa na likaivishwa hapa lazima liive. Hivyo basi tunataka tukueleze tena, wazee wangu wa Mkwajuni Wazee wangu wa hapa Mfurumatonga, lakini pia kwa sababu tunafanya suala hili tukiwa tunajumuisha na wenzetu wa majimbo manne, basi niseme kwamba bado hatujachoka, haswa kupitia baraza hii, kwa sababu baraza hii ni baraza ambayo kila la asiri, kila baada ya swala la asiri hapa lazima ukute wanaume kuanzia 15, 20 mpaka 30, na pakiwa panazungumzwa jambo moja tu, siasa ya ACT katika nchi hii. Hii si baraza ya karata, hii si baraza ya mpira, wala hii si baraza ambayo itakuwa inawafikiria CCM kwamba labda walifanya nini, isipokuwa inawafikiria CCM ujinga wao wa kuzima umeme kila siku, upumbavu wao wa kutunyima maji kila siku, lakini pia kutuweka na bluu mpaka leo tukiwa kesho kutwa tunaingia Ramadhani. Mwenyezi Mungu hatujui atatujalia nini, lakini kwa CCM hii bluu itakuwa ni dark blue, na ilhali tunaingia kwenye Ramadhani. Hapa mjadala uliokuwepo ni kwamba CCM wataondoka lini na sisi tufanyeje ili CCM waondoke. Mheshimiwa, wazee waliokuweko hapo wanakushukuru kwanza kwa kuwa umekuja, lakini wanaendelea kukwambia ujio huu utakuwa ni wa kwanza, lakini unatayarishwa mwingine, kwa sababu linalopikwa hapa huwa linalopikwa hapa huiva, linalotengenezwa hapa huwa linatengezeka. Wazee wenzangu pamoja na chama jimbo la Mkwajuni tunafikiria na tupo katika madhumuni haswa ya kwamba tunakwenda kufungua tawi katika shehia mbili nzito ngumu ambazo hadi leo zinaonekana ni ngome ya CCM. Tukijaliwa, uwezekano wa wazee wenzangu, uwezekano wa nguvu ya chama na nguvu yenu waheshimiwa wa taifa, tutafungua baraza katika shehia za Moga na Gamba tukijaliwa inshallah. Na tunakuahidi jambo hilo likifanyika, wewe utakuwa ni shahidi, ili waheshimiwa waliokuwa wametawala jimbo hili ambalo limekosa maendeleo kwa miaka yote kwa sababu CCM ndio wamelikamata kwa muda mrefu waondoke, na tukijaliwa vijana wetu wa ACT Wazalendo au hapo nyuma tulikuwa tunawatarajia, lakini walikosa kura kidogo kule, na haswa kwa sababu kulikuwa kuna mabomu. Lakini figisu na mazila na gharika zote zilizofanywa huku, Mheshimiwa Saidi na Mheshimiwa Haji Kesi waliongoza katika vituturi vingi sana katika maeneo haya, isipokuwa ilikuwa kule. Sasa kule dawa yake iko kwetu sisi wazee tukijaliwa, na tayari tumekubaliana kwa hilo kwamba kumbe kule ndiyo kunakopita upepo. Kwa hiyo na kule nako tutakukazia jeshi. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, mimi niseme kwamba kwa niaba ya wazee wenzangu, kwa niaba ya wanachama wenzangu wa jimbo hili la Mkwajuni, tunakukaribisha ukaribie katika baraza yetu, lakini pia hiyo ndo harakati yetu mheshimiwa. Hapa vumbi na kelele za magari ndizo zinazokuwa zinatufanya tusiondoke hata siku moja, hata dai wala tusichoke. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, karibu katika baraza ya Mkwajuni, katika baraza ya Mtendeni. Lakini pia niseme kwamba utustahimilie, tupo barabarani. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni. ACT Wazalendo.
Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Makofi mengi kabisa sana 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 sana. Ndugu mwenyekiti wa baraza ya Mtendeni tu ambaye pia ni mwenyekiti wa mkoa wa chama mkoa wa Kaskazini Unguja, katibu wa chama wa mkoa, mwenyekiti wa jimbo la Mkwajuni, Katibu wa jimbo, viongozi wa chama, wanabarza, sote tuliofika hapa, salama alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai na uzima na muda huu tukawa hapa leo katika uzinduzi wa barza ya Mtendeni tu, ambayo barza hii ya Mtendeni tu itahakikisha Oktoba 2025 jimbo la Mkwajuni linatangazwa ushindi wa chama cha ACT Wazalendo. Mwenyekiti wa barza ambaye ni mwenyekiti wa mkoa, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi wa mkoa wa Kaskazini A kichama. Tunashukuru uongozi kwa sababu ya kutekeleza maamuzi ya kamati kuu ya chama chetu. Kamati kuu ya chama ilipokutana ikaamua kama chama cha ACT Wazalendo, kwa kuwa ni chama kinachokwenda kushika dola, ni chama ambacho ndiyo chama kinachokuwa kwa kasi ndani ya Tanzania yetu hii, ukiwacha Zanzibar, jumla ya Tanzania. Sasa chama kinachokuwa kwa kasi ya hali ya juu ni chama cha ACT Wazalendo, na tumpigieni makofi kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe na mwenyekiti wa chama Babu Juma Duni kwa kukisimamia vizuri. Kamati kuu ikasema sisi hatutokurupuka baada ya kuachiwa zuio ambalo ni haki kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na sheria nambari 5 ya vyama vya siasa. Mikutano ya hadhara, maandamano ni haki kwa mujibu wa sheria ya katiba. Chama pale kinapoamua kutaka kufanya mkutano wa hadhara kinatoa taarifa tu kwa masaa sozidi 24 kujulisha jeshi la polisi kama sisi tutafanya mkutano wa hadhara eneo fulani, na polisi ina wajibu wa kuja kuweka ulinzi na kusimamia shughuli zile. Za viongozi wetu wa kitaifa kwa hotuba zao, tumpigeni makofi mengi sana kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Hoja alizozijenga pale zimeshindwa kujibiwa mpaka leo, hazijapata majibu, na tunawaomba walioulizwa hoja zile watoe majibu. Wazanzibari tunahitaji kupata majibu, sio bla bla za ubabaishaji. Tunataka majibu ya msingi kabisa kwenye hoja alizotoa kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Hoja alizotoa mwenyekiti wa chama Babu Juma Duni Haji nazo hazijapata majibu, nazo hazijapata. Tunawaomba walioulizwa wajibu kwa hoja za msingi, sio ubabaishaji. Wakati wa ubabaishaji wa kisiasa umeshamalizika. CCM jibuni hoja, wanahusika wajibu hoja. Bila kujibu hoja tulioyazungumza viongozi wetu waliyazungumza kwa kujua na uhakika na wako sahihi kabisa. Tunawapongeza sana kuwa sisi ACT Wazalendo tuna viongozi wa kweli, wenye kuona mbali, wenye kujua ukweli, wenye kujua shida za watu, wenye kuumwa na nchi hii, so wale matapele wa kisiasa ambao hawajui nini wanachokifanya katika nchi hii. Tarehe 26 hiyo, tarehe 4 ndugu zetu wa Pemba wakatupokea Tibirinzi. Tuwapigeni wa Pemba makofi mengi sana. Waliujaza uwanja wa Tibirinzi na vilima vyake na wakajenga historia ndugu zetu wa Pemba, kwa sababu mkutano wa Pemba ulianza saa 4 asubuhi ulimalizika saa 10 la asiri, jua kali, hakuna aliondoka. Tuwapongezeni sana sana sana. Na mkutano huo vile vile viongozi wetu wakaendelea kusimamia hoja zao na kuziweka katika jamii kabisa, hoja zenye uzito, hoja ambazo zinataka majibu, hoja ambazo zinaangalia maslahi ya Zanzibar.
Jinsi gani yanavyovurugwa, na hoja hizo mpaka leo bado nazo hazijapata majibu. Tunaendelea kuwasisitiza walioulizwa, vyombo vilivyoulizwa vitoe majibu, vinginevyo Wazanzibari, yale yaliyozungumzwa na viongozi wetu yote ni kweli kweli, tena kweli tupu. Kimekuja na kauli mbiu Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Bila ya kuwa na mamlaka kamili huwezi kufanya jambo lolote kabisa. Inshallah taala tushirikiane sote kwa pamoja, Oktoba 2025 tuilete Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili chini ya uongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Sasa hii ni kazi kubwa, hii ni kazi. Kitambulisho cha Mzanzibari anapata kitambulisho cha Mzanzibari kwa njia yoyote akapitambulisho. Tukifika wakati wa kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, tuhakikishe kila Mzanzibari aliyetumiza umri wa miaka 18 anajiandikisha katika daftari lake la kupiga kura. Tupo kuanzia sasa, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kuhakikisha sote tunapata vitambulisho vya Uzanzibari, ambavyo vitambulisho vya Mzanzibari kwa mujibu wa katiba ni haki ya kila Mzanzibari aliyetimiza miaka 18. Tuko tayari kuendelea na maisha haya, wanabaraza wa Mtendeni? Kwa hivyo tufanye kazi ya kuhakikisha tunavipata vitambulisho. Hebu wale watakaofanya kazi hii wanyanyue mikono kuhakikisha kila mtu anapata kitambulisho cha Mzanzibari mkazi katika nchi. Tuhakikishe sote tunapata vitambulisho wale walikuwa hawana. Chama cha ACT ni chama ambacho kilipeleka maoni yake kwenye kikosi kazi kilichoundwa na Rais Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan, na hata pale Rais wa Zanzibar alipounda kamati ya kukusanya maoni juu ya masala ya Zanzibar. Chama cha ACT maoni yake ya mwanzo kabisa, tunataka tume huru za uchaguzi bara na Zanzibar ziundwe mara moja kwa mujibu wa sheria. Tunataka katiba mpya. Tunahitaji kupata katiba mpya, ili katiba ndio itakayotoa masala yote ya haki za watu na kuheshimu haki za watu, kuheshimu haki za umma, kuheshimu mali za watu, kuheshimu mali za umma. Tupate katiba mpya katika nchi. Na chama chetu kimesema wazi kabisa, hakiridhiki na uteuzi wa Faina Idarusi Faina kuwa mkurugenzi wa ZEC Zanzibar. Aondoke na tume huru ya uchaguzi ya Zanzibar iundwe, tume huru ya uchaguzi wa Zanzibar iundwe, na tume huru ya Jamhuri ya Muungano ya uchaguzi iundwe, na utaratibu wa kuwapata wanaohusika katika kuziendesha tume hizo ziwe huru, ziwe ule ambao umependekezwa wa uwazi, anayesifa aweze kuomba, siye kukusanya makundi ya wana CCM wakereketwa kuwapa nafasi za uchaguzi. Suala hilo halitokuwepo tena Oktoba 2025 katika nchi. Makambi ya mazombi yaliyokuweko nchini yafungwe yote mara moja. Hatuhitaji kuwa na mazombi katika nchi hii. Matukio yaliyotokea Oktoba 2020 ya watu zaidi ya 20 na kuuliwa kwa risasi, kupigwa kwa mapanga, kukatwa katwa na kuumizwa na kuacha vilema, hatuyahitaji tena yatokee Oktoba 2025. Tunalaani na tunapinga kwa nguvu ukandamizaji wowote dhidi ya demokrasia. Tunataka kuiona demokrasia ndani ya Zanzibar na ndani ya Jamhuri ya Muungano inatamalak, na kila mtu anakuwa na uhuru wa kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hivyo na hilo nalo tunalisisitiza kabisa, kama mwenyekiti wetu wa chama alihoji juu ya makambi ya mazombi. Yafungeni makambi ya mazombi. Makambi ya mazombi lazima yafungwe. Makambi ya kutesa watu, ya kudhalilishwa watu, lazima, lazima. Naibu katibu mkuu wetu wa chama chetu cha ACT Wazalendo, ndugu Nasr Ahmed Mazrui na wenziwe 30 na zaidi walikuwa kwenye makambi ya mateso. Walikuwa kwenye kambi ya Mateso kinyume na sheria, kinyume na katiba ya nchi. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu makambi na mazombi yote yatahama katika nchi hii. Hapa tunasema kabisa kabisa. Hii ni dunia ni fupi. Dunia ni fupi sasa sana sana. Kila kitu kinajulikana, na sisi kama chama tunafuatilizia kila kitu. Tunafuatilizia haki za kila mtu. Tunataka uhuru, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kupiga kura, uhuru wa kuishi. Kila mtu aheshimiwe kwa mujibu wa katiba inayomlinda ili nchi hii iweze kuleta maendeleo. Miaka 60 tuna maendeleo yepi Zanzibar? Tukisema maendeleo yapo, yapo. Sasa sisi hatuna haja kwenda kudanganya watu. Sisi hatuna haja kueleza watu propaganda za uongo. Unaposema wewe mamlaka kamili, manake yapo mamlaka kamili, hawa wanataka hivi, wanataka vile. Mamlaka kamili yameelezwa ndani ya ilani ya chama cha ACT Wazalendo, na tunasema wazi kabisa tunataka muungano wa uhuru na wa haki sawa, wa pande zote kabisa, zote kabisa. Tunataka mamlaka ya Zanzibar yawe kamilifu. Juzi tumemsikia katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kasema Zanzibar inatawaliwa kimabavu. Sasa unapotoka wewe ukawadanganya watu, mpiga propaganda wa Chama cha Mapinduzi, unamdanganya nani asiyejua kama Zanzibar hivi sasa haina amri, haina kauli ya aina yoyote? Sasa hao wana shughuli zao za kutafuta chijio, waache waendelee kupiga kelele. Sisi tufanye kazi ya kuhakikisha kila anayetimiza miaka 18 anapata nini? Kitambulisho chake. Na wakati wa kuandikishwa anafanya nini? Anajiandikisha. Tustahamili miaka iliyobakia midogo tu. Miaka mingapi iliyobaki? 23, 24, 25. Tuna miaka miwili tu. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tupe umri tuishi juu ya dhiki hizi za njaa walizotutia CCM. Tupe umri tuishi ili tuwahukumu Oktoba 2025 hao waondoke katika madaraka. Leo imefikishwa katika hali namna hii. Tunaambiwa hakuna maji Matemwe, hakuna maji mjini licha Matemwe. Mimi ninapokaa mimi mjini Shehia Mwembe ya Tanga, huu mwezi wa 9 hatuna maji, tunakunywa maji ya visima. Sala Mwenyezi Mungu atunusuru, yatakuwa vipi? Hatujui hata yatakuwa vipi. Mwezi wa ngapi? Hatuna maji mjini. Leo mji mkongwe unawakuta wazee na baiskeli na madumu ya manjano. Mji mkongwe eti ndo mji wa utalii, mpaka leo maji yanapatikana kwa madumu. Ikiwa maji yamewashinda, wataweza nini kufanya katika nchi hii hawa? Ndio maana tunasema chama mbadala, chama makini, chama ambacho kinaweza kuongoza nchi hii, kinaweza kuwatoa watu katika dhiki hizi na zikawapeleka kule ambapo kwenye neema, si chama chengine, ni chama cha ACT Wazalendo. Na inshallah taala Oktoba 2025 ACT itaing'oa CCM Zanzibar na itaondoka katika madaraka. Sasa haya yanahitaji mashirikiano. Hawashashindwa. Pembe shilingi ngapi hapa? Kilo moja pembe ni shilingi ngapi? Pembe, sembe shilingi ngapi? Haragwe shilingi ngapi? Na mwezi wa Ramadhani unakuja, kilo ya sukari ni shilingi ngapi? Utowezi mwanzo shilingi ngapi? Hali zetu ni ngumu, hali ni za shida. Tukuulizana leo tulikoko hapa, yupi ambao angalau kapata chijio leo hapa tangu asubuhi, kesha kula kashiba kaja hapa, yupo? Wale ambao tumekuja hapa tuna njaa, hebu tunyoe mikono juu tuonyeshe ni jinsi gani tulipokuwa tuna njaa. CCM umetuweka katika njaa, imetuweka hatuna ajira. CCM umetuweka hatuna afya. CCM imetuweka hatuna dhiki. CCM imetuweka hatuna usingizi. CCM imetuweka kila aina ya dhiki imetuwekea katika nchi kwa sababu tu ya kung'ang'ania kuongoza wakati hawawezi kuongoza.
CCM imegeuka madalali nchi. Kila palipokuwa na neema wao ndio wa mwanzo kupapiga mfuko, au sio? Hebu tutizame hizi fukwe zipo, ardhi zipo. Kwa hivyo hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kupita kiasi. Hali ni shida. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakuomba mwezi mtukufu huu unakuja Ramadhani, utuwezeshe wewe ya kuweza sisi kuishi. Jamani, ni shida, hatujui tutafutari licha ya daku, hatujui hiyo futari itakuwa vipi. Pamoja tusaidiane, alionacho amsaidie mwenzake jamani, vinginevyo tutapinduka wengi kwa sababu ya shida, na hakuna anayetujali, hakuna anayeuliza. Hadi muda huu hapa hujasikia chochote kinaweza kufanya kwa wananchi, kama vyakula vinashushwa bei. Kuna nchi nyingine hivi sasa hivi tayari zishatangaza kushusha bei kwa wananchi wao kwa ajili ya futari ya mwezi wa Ramadhani. Hapa kimya, wamebakia wao ina wenyewe wao, si wenyewe, wenyewe wako Dodoma, ina wenyewe si wao. Matokeo yake hali namna hii, hakuna ajira. Hivi tumeajiriwa vijana hapa? Wako walioajiriwa hapa? Hizo ajira tunazojiajiri wenyewe ziko salama? Hatusokotwi, hatufukuzwi, hatunyang'anywi. Sasa huna pahala ambapo unaweza kupata wewe nafuu kwa sababu tu ya mkimoja tu. CCM imeshindwa kuongoza, CCM imechoka, CCM lazima iondoke katika madaraka panapo hai na majaliwa. Kuanzia sasa hizi baraza zisiweza kupiga porojo kama ilivyoelezwa. Hii ni baraza ya kisiasa inafanya kazi. Tunataka hapa hapa Matepeta hapa, akituita Matepeta hapa aje atupe wanachama wapya wanaotoka CCM 1000 hapa, na wapo, tusafishe kazi. Mtatupa hamtotupa hapa. Hii ndo kazi ya kufanya, na hii si kwa jimbo la Mkwajuni tu. Twende zetu Kijini, twende zetu Chaani, twende zetu Nungwi, na tumalizie baba yao Tumbatu, tusafishe kabisa. 2025 majimbo haya CCM watayasikia redioni, lakini hakuna kiti watakachokichukua hata kimoja. Tukifanya kazi ya ziada sisi hapa, labda tafute kiti cha kuchonga cha mti mara hii, lakini kuanzia udiwani ni AC, uwakilishi ni ubunge ni na urais ni wapi? ACT Wazalendo wauke, watupishe, tuoneshe namna serikali inavyoongozwa kwa neema na hii na baraka za kuleta watu kwa pamoja na kutafutia watu neema. Hili visiwa tajiri hivi, Mwenyezi Mungu katuruzuku kila namna utajiri, lakini wapi bwana? Penye miti, penye miti, penye miti hapana wajenzi. Wajenzi wa kuijenga Zanzibar mpya, Zanzibar moja, Zanzibar yenye mamlaka kamili ni chama cha ACT Wazalendo. Sasa mimi nimalizie kwa kuchukua fursa tena ya mwisho kabisa kuwashukuru viongozi wa chama mkoa wa Kaskazini Unguja, kuyashukuru majimbo yote kwa kazi nzuri ya kufanikisha mkutano, lakini salamu maalum na kofi nyingi sana zende kwa uongozi wa jimbo la Nungwi na wanachama na wananchi wa Nungwi jinsi walivyosimamia na kutupokea na kufanikisha. Tuwapigeni makofi mengi sana. Tunasisitiza tena kwenu ndugu zangu, asilimia kubwa sisi ni Waislamu. Mwezi mtukufu unakuja, ndani ya nchi pana shida zaidi ya lukuki, shida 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 shida, dhiki. Tushikamaneni, wenye huo huo uji huo huo, basi jirani yako hakupata uji, tugawane kikombe naye apate uji na sisi tupate uji, ili tuvuke mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atupe siha na afya. Lakini baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika, panapo hai na majaliwa, na si kama shughuli za kisiasa zisite ndani ya mwezi wa Ramadhani, kazi ya kuhakikisha tunatafuta vitambulisho inafanyika.
Na inaendelea siku hadi siku, na baraza hii isimamie kwa maeneo yake haya kuhakikisha nani hajapata, nani anasimamiwa na nani anapata kitambulisho. Sawa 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 sawa. Lakini tukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya mfungo mosi tunajaramba upya na mikutano 11, kila mkoa mkutano mmoja wa hadhara, ukiondoa ule wa Nungwi na ule wa Tibirinzi, ndani ya mikoa 11 ya kichama ya Zanzibar, kila mkoa itakuwa na mkutano mmoja. Manake nini? Bandika bandua, wenye safura wakatafute toniki kwa wingi wanywe. Shughuli zinaende, shughuli zina endelea. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya, shusha tanga, safari, safari, Wazanzibari, Wazanzibari, Zanzibar, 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 watoto mnara huo, watoto mnara huo, watoto mnara huo, mwamba tukafaulu mwamba, tukafaulu mwamba. Asanteni sana kwa kusikiliza, asanteni sana.